Watu wangu wa Dar es Salaam, mko salama? Lakini mko poa kabisa? Siku njema. Naona mrembo yuko hapa mbele. Eh? Chairman, please call me. Uko poa? Very good. So nimeshukuru sana kufika hapa kwanza kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe kufika jiji hili. Nimefurahi sana. Na leo sitabakisha Maslay Queen. Kuna Maslay Queen hapa? Mnajua watu wanaitwa Slay Queen, si mnawajua? Wale mademu wa maringo. Kama kuna watu wanashangaza ulimwengu huu ni Maslay Queen. Jambo la kwanza, Slay Queen anapolala ukimwangalia kwa makini utashangaa. Slay Queen kutembea kwake pia utashangaa. Kwanza wakati unapokwenda kwa ATM, yeye na boyfriend wake wanakwenda kwa ATM withdraw pesa. Style yake ya kwenda kwa ATM ni hivi. My husband, you know sometimes na kizungu kingi hapo na mpango. You know sometimes I go here, I go money. Ngoja aende kwa ATM, pesa ile hakuna. Style imebadilika. Si nilikwambia kama utazipata pamoja, basi nikwambia mapema. Style ina change sasa. Hakuna tena kuringa. Mpate Slay Queen amelala. Mchana akitembea, anatembea vizuri sana na maringo mchana. Na mahadaa. Ukitaka njoo, ukitaka staki, ukitaka njoo, ukitaka staki, ukitaka njoo. Hii ndio style. Mpate usiku amelala. Sasa washindwa hili gunia la maharagwe ama ni mtu analala? Ma Slay Queen. Slay Queen kizungu chake akiongea utajua yeye huyu msichana wa jama. Akiongea, ngoja ingie butchery. Wacha ingie butchery kununua nyama na vishindo.
Oh, mwenye butchery, are you good?
Yes, I'm good.
Nyama yako unauzaje? Nikatie kilo moja. How much?
Ambao ni 400 per kilo.
Oh, hudumia hawa kwanza.
Wanahudumiwa watu pale na maringo mengi, wakishatoka
Nikatie matumbo nusu.
kama hauna kitu sema hauna kitu, si kudanganya watu hapa ati you know sometimes hauna kizungu chote hapa. Bandia. Eh? Hao ni Slay Queen. Slay Queen anaoga mara moja kwa mwezi. Lakini perfume akizipiga kila siku akitembea utajua hey, madam anaoga mara 5 kwa siku. Tukiachana hizo, tuje Uswahilini hapa, Waswahili wetu. Kama kuna mademu ambao hushangaza sana ni Waswahili. Hasasa pale Mombasa, sehemu za Denyenye hapo Digo kwenda huko mbele. Unaweza kusurprise mtu ukafikiri yeye hapo amekubali. Si kama wazungu. Mzungu unampatia surprise hata kama ni toothpick. Utasikia, oh God, thank you. Oh my God. Anaruka toothpick. Anafurahia. Njoo Uswahilini hapa, mwambie Fatuma njoo.
Wasemaje?
Njoo mrembo. Nataka nikusurprise. Sasa alafu itakuwaje? Afunga macho. Atafunga macho. Mwambie mrembo kuja, unakuja pole pole. Mwambie fungua macho. Ufungue nyumba ndo hii na nyumba yako ni hii hapa. Instead ya kushangilia kwisha. Pumbavu nasi. Wewe ona hii nyumba sana. Yenyewe ina mlango mmoja kwanza. Ina mlango mmoja. Haikichomeka nako kutoka nao. Nyumba yenyewe kwanza iko kama yai. Chukua funguo yako peleke baba kwa yeye. Huyo umeenda. Hawana shukurani. Hawana shukurani. Sasa wapate harusini. DJ, hebu niwekee ngoma moja ya Uswahilini hapa. Hii ndio ile sheria za Uswahilini. Hebu zuia. Wanawake wa Kiswahili hawapigani mangumi. Wanapigana kwa misemo ya leso. Na ukiona mwanamke wa Uswahilini ana alama kwa sura, si kupigwa, ameanguka na tuktuk. So wanaanza kuchapana kwanza kwa harusini. Fatuma na Amina wamekosana. Instead ya kupigana wanaenda kununua leso. Fatuma nunua leso imeandikwa hapa nyuma, nyo hasidi kifungo, ulishindwa kwa shati, kwa sidiria utakaa. Huyu naye akiusoma ile leso anakereka. Yonunua leso hapa nyuma ujirani mwingine imeandikwa hasidi jembe, ulishindwa kwa shamba, kwa lami utaweza? Haya, wanashindana. Wakiona hapo vita vimekwisha, waenda harusini. DJ niwekee ngoma tarabu. Angalia. Shikilia. Very serious. Hawacheki na mtu. Lakini anapocheza utajua hapa ndo mtu hapa. Nipatie.
Sasa misemo inaingia katikati hapo.
Wajifanya una mume wewe? Nyo, wewe wako si mume, ni Huduma Center.
Michapo inakuwa namna hiyo hiyo. Mambo ya kushangaza zaidi ni pale unakuta msichana mrembo kabisa. Nasema kila siku wazazi tafadhali tuangalie watoto sana. Mtoto mwache asome katika hali ya heshima. Unasikia mtoto hata hajafika 8, bahati mbaya amepata ujauzito. Dadi anakuja juu, anamuuliza mtoto wake, Fatuma. Mbona jana hukwenda skuli? Naona ukitapika tapika hapa kwa nini?
Mama yajua.
Eh?
Mama yajua.
Wewe hujakwenda skuli, una mimba?
Nayo.
Unayo? Ya nani?
Si ni Abdalla?
Abdalla. Abdalla yupi?
Yule nilikwambia juzi kupanda gari yake akulipishi.
Oh. Kwa hivyo mimba ni yake.
Ni yake. Na kama si yake ni ya Jumaa.
Sasa ni yake ama na Jumaa? Nafikiri ni ya Jumaa. Na Jumaa kama si yake basi ni Hamisi. Maana yake juzi anakuja anakupigia basi, unakuta watoto wengi wanazaa lakini hawajui wazazi wao nani. Hawajui nani. Na hiyo ni true story. Jambo lingine la kushangaza. Hey, kwa Kiswahili kuna tabu. Angalia kwa mfano sasa, umeingia kwenye matatu. Kuna kipindi kinaitwa cha Sabasi, udaku. Nasikia Tanzania kuna kile kinaitwaje kipindi cha udaku hicho? Chaitwaje? Shula Wadu eh? Shula Wadu. Si cha wasabasi.com. Mombasa ndo kuna wasabasi kuliko hapa. Wasikia mwanamke anachukua simu.
Fatuma, uko? Nkupashe basi uko?
Angalia Rehema ameatwa katikati ya barabara, uko nyumbani? Haya, angalia usiondoke na panda matatu na aje yashakata simu. Sasa mama amekwenda kupanda matatu, anakwenda kwa Fatuma kumpatia nini? Udaku. Ameingia kwenye matatu. Gari na mziki noma sana. Gari na mziki, abiria wana enjoy. DJ niwekee gari ya mziki hapo. Gari kuna ngoma.
Rantan and Weezy, yeah,
Ne.
Dereva, dereva ngoja, dereva ngoja. Ngoja. Napokea simu, punguza sauti, napokea simu. Fatuma. Haya, ishaingia matatu. Fatuma ni mapombe ameachwa? Ameachwa. Haya. Ngoja, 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 napokea simu nayo, napokea simu, ngoja. Napokea simu. Halafu nasikia bwanake anakuambia kuja na pesa, lakini anakuambia ampigwa teke la mbavu hadharani. Haya, ongeza volume dereva.
Shikilia. Wewe wapeleka udaku mahali, mbona katakata ngoma namna hiyo? Boys, kama hujui kizungu tafadhali stick to your lane. Watanzania wengi wamesoma hapa, wasichana warembo wamesoma sana hapa, lakini hawajigambi. So wewe kama jamaa unakatia dem, please make sure unaongea kizungu safi, na kama hujui nyamaza. Kuna majamaa kwenye masharobaro hapa kutembea yuko hivi. Akiona msichana mrembo sikia, oh baby. Demu anakuja.
Yes, unasemaje? Ya, sema haraka.
You know, sometimes wacheka nini? Kuwa serious. So mistari hakuna, hana mistari. So demu anamwangalia namna hii.
Okay, sema haraka, niko na haraka, unasemaje?
Mamangu za madonge nyumbani utakuja. Hata kuja kula madonge nyumbani msichana. Haizi kula madonge. So stick to your lane. Kama hujui kizungu achana nacho. Simu hizi zilikuja. Wazungu walikuwa very clear. Simu hizi ni za mawasiliano za biashara. Kazi rahisi. Mzungu utachukua kwa simu namna hii, unasikia anaongea na mzungu zake. Yes, sir. Are you good? I'm still in town. I'll call you later, okay? Ashakata simu. Biashara zinatembea. Zilivyokuja Afrika hapa, ziliingia na Somalia kwanza. Wasomali ndio watu wa kwanza kupokea simu. Aina yaitwaje, sijui ilikuwa sijui ni kampuni gani ilikuwa iko wakati huo. Haya, ngoja usikie Msomali anapiga simu anauliza, je, Dar es Salaam mvua yanyesha? Somali huyo. Abdul Qadir. Abdul Qadir. Yes, من الفاضل حج القدوس مش عارف انا هنا. ها؟ خلص كده حسن جدا حسن دار السلام خبر هنا. خليه. ها؟ خليه. في شيء حضر في شيء.
So hiyo si uchafu. Ukisikia Kisomali anasema mimi nakhudhu shibe, maana ni kwamba usifanye wasiwasi nitakuja. Umenipata? True story, ulizeni mtaambiwa. Wengine ikaja Kenya ikaingia kwa Masai. Wamasai ndio watu wa pili kupata simu. Wamasai wapata simu ilikuwa kizaazaa. Unaweza kuweka vocha shilingi 20,000 lakini Masai asikuelewe. Waweza kusikia wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Wamasai hao. Ghala nyesa dai malagara sanyana la nyodo. Ghala ina dai. Paka vocha naisha. Jambo la kushangaza. Haya, ikapita hapo sasa. Ikaja kwa wale wasichana wetu wa Uswahilini sasa. Simu anatoka nao Saudia, kila mmoja lazima ione. Simu yangu inkuja na mode kutoka Saudia. Ngoja nimpigie Abdalla. Hawa ndio wale mademu wanaweka vocha lakini haishi mwaka mzima, haishi. Ishajua siri zao. Wacha nimpigie Abdalla, ambia kama yuko hapo. Nitamtukana Abdalla leo, nitamtukana. Juzi hakunisalimia, nitamtukana. Ngoja Halo Abdalla. Mpigie. Abdalla apigi bado. Manake anashangaa, asikie tu mpigie, hajui ni nani. Abdalla apigi. Kwani hakunisikia naye huyu? Na wacha nimpigie. Nilikuwa hajui ni nani, ngoja nimpigie. Abdalla pigie. Hivyo hivyo hawatumii keti zao. Ikaja kule kwetu sasa, ikaja kwa Giriama original sasa. Kina Fondo na kina Baya. Huko kweli kuna Giriama wetu huko? Wako? Jamaa kachukua simu. Ngoja mpigie baba mdogo hapa. Simu zile tabu hizi. Namba yake ni 07207078. Kabisa. Wewe halo. Wewe mjomba. Shika simu wewe. Haya, mwambie mama nimegula simu mbisha yenye hii hapa natumia. Hii simu ni yangu, kama kuna tabu nipigie na nenda kupigira kwa na shingo. Anakata na shingo simu. Anakata na shingo. Aibu. Alafu kuna hii tabia ambayo iko. Kina mama wazee wametoka Arabuni wamekuja. Nafikiri hapa Dar es Salaam pia wako. Ikiwa mzee amekuja na pesa, vumilia, nyamaza, ni zako, ni za bwanako, si zetu sisi bwana, ni zako, hazituhusu. Lakini mzee akishakuja tu saa 11 asubuhi sikia gogo, abisha pangaji, gogo. Hodi. Fatuma unalala? Una change alfa. Tena shiko hivi ngoja. Kuna design ya kushika pesa. Hawa watu wa Arabuni jamani watakuwa safari. Yashikwa hivi pesa. Saa 11 alfajiri mzee amekuja, mtajuaje kama kuja? Pesa shikwa hivi. Saa 11 asubuhi. Kaka. Fatuma, sasa unalala? Nalala. Una change ya? Dada asubuhi sina change. Mwaishi vipi nyinyi kama mna change asubuhi asubuhi namna hii? Aenda kwa jirani mwingine pale. Go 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 go. Hodi. Alo, mulala tukua hapo. Alo, mko? Tuko semaje mama? Change ya. Haya, ngoja ishiwe. Ngoja ishiwe siku ya pili. Huyo wa elfu amekuja. Mama yake Fatuma, salamu alaykum. Nakuulizaje una makaa kidogo nisaidie nayo? Makaa kidogo tuko nayo. Ama sijuzi mzee alikuja. Sasa kama alikuja kwani hatuishiwi? Anaenda. Wakishiwa wanakuwa wanapisha kabisa mambo yao. Umenipata? DJ. Niwekee hiyo ngoma hiyo hiyo ya ile matatu. Kuna Slay kuna kicheza. Hiyo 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 ya Benampozi. Waangalie mademu wakienda klabu ambao hana mpango wote, wanakwenda kutegemea. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ngoja. Ikiwa huna mpango kwenda klabu, kaa nyumbani utulie, usiende mahali kuinterfere na watu. Amekwenda mahali hana kinywaji, hana soda, hana nini, yuko pale ameboeka. Ngoja nikuoneshe. Mzee shika hii. Shika mzee wangu. So kuna mrembo amecheza pale mahali, wewe utakuja mtuza.
Sawa, baadaye utakuja mtuza. Hii ni tabia ambayo iko. Haya, DJ mpatie ngoma. Shikilia kidogo. Hapa amecheza, hana mpango wote, hana soda, hana maji, hana nini ameweka. Haya, DJ mpatie.
Rantan and Weezy, yeah. Everything red.
Haya mzee. Atacheza mpaka kesho kutwa hapo. Ukitoka nyumbani kama huna kitu baki huko huko na mwani wako huo. Eh? Haya. Hawa watoto wa matatu nafikiri pia Dar es Salaam wako. Madereva na makondakta wengi hawajui kizungu, si uongo, lakini baadhi hawajui kizungu. Unaweza kusikia tu mzungu amekuja anamuuliza yule jamaa mlangoni, brother, I want to go to town here. From here to town is how much? Huh? From here to town how much? Oh, you just speak to the driver. Haya, mzungu mabegi yake anakuja kwa dereva huku nyuma. Sasa atakujua kwanza kutoka hapa mpaka kule ni kilomita ngapi na ni pesa ngapi? I'm the driver. Driver, please, sorry. I want to confirm if from here to town center is how many kilometers? Huh? From here to town center, how many kilometers? Driver anamjibu. From here to there, sometimes 30, sometimes 50, all both. Kilomita hazipungui wala haziongezeki, ziko pale pale, si ndio? Eh? Inakuwa aibu. So thank you very much ladies and gentlemen kwa kuweza kufika mahali hapa, si ndio? Yes. Asante sana. DJ.
Eve Comedy Gala.